Na kamati ya usalama kaunti ya Siaya inalalamikia kuongezeka kwa visa vya mauaji eneo hilo, huku kamishna wa kaunti hiyo Jim Njoka akiwataka wakazi kukumbatia njia mbadala za kutatua mizozo. Kulingana na Njoka, mauaji mengi yanasababishwa na migogoro ya ardhi. Kamishna huyo alisema mbali na mauaji hayo, matukio ambapo wananchi huchukulia sheria mikononi mwao wenyewe pia yameongezeka. Kamishna huyo amerai wazazi kusaidia kupunguza idadi ya migogoro kwa kugawa ardhi kwa watoto wao mapema.
As a security committee, we are beginning to get concerned because there are some murders that are happening, and those murders are related to land disputes. Land disputes. We are appealing to the members of public, if you are not satisfied or you have a dispute with a family member or a neighbor, please follow the law. People should not take law into their own hands to kill each other. On the other hand, we also want to appeal to our senior citizens in society. At the right time, pea watoto wako shamba. Hapana kalia yote mpaka ukufe. I'm saying at the right time, make those decisions when you can still talk. As a committee, there is an upsurge of mob injustice in Bondo, Siaya here, Gem. People are taking law into their own hands. And it is wrong and it is not acceptable.
As we robustly work with the local Siaya residents and the diaspora stakeholders, we look forward to having a people-centered and a professional-driven government that meets the needs of the people of Siaya.